Asante. Asante. Haya, hapa ni Kwale, si ndio? Vijana wa Kwale oye! Vijana wa Kwale power! Basi leo nimefika huku, unajua huku sikuwa sijaifika, lakini leo tumefika. Na unajua wanasema Kwale pia ni Kenya. Unajua nyinyi mnanifuata kwa mtandao sana. Juzi mimi naitwa Salasya, mbunge wa Mumias East Constituency kule Kakamega. Na juzi tumekuwa na safari kubwa sana ya kuunganisha vijana wote wa Western Kenya na tukatembea kote kote kabisa. Sasa watu wa huku walikuwa wanasema ukitoka huko kabla uende katika region nyingine lazima pia ufike hapa ili ya kwamba pia ulete ujumbe wa kuunganisha vijana. Nyinyi mnajua wakati mwingi kazi ya kuchagua viongozi, wale watu ambao tumeachia kama vijana ni wamama, lakini sisi vijana ndio tuko na mashida mingi sana, shida ya kazi na mambo kama hayo. Lakini sasa when it comes to the election we forget about this role, and that is why we have decided to go all around to make sure kwamba tunahamasisha vijana washike IDs, na wakati sasa IEBC inapoanza kutengeneza kuanza registration ya kuregister kura, to make sure kwamba tuko na kura, na hiyo siku ya kupiga kura ikifika, hakuna kwenda kwa pombe, tuna make sure kwamba we be part and parcel to make sure tuko pale. Mimi nataka niulize watu wa hapa ya kwamba hii nchi yetu ya Kenya iko na shida kubwa sana, na shida tunaweza kuwa na barabara mzuri, tunaweza kuwa na nini na kila kitu, lakini kama hatuna viongozi ambao wanafikiria mambo ya job creation katika nchi yetu ya Kenya, hatuwezi enda mbele. Ndio tumeangalia tukaangalia ile enzi za kina Moi, walikuwa na mambo, nchi yetu ya Kenya ilikuwa ni industrial country ambayo vitu mingi hatukuwa tuna import kutoka nje ya Kenya, lakini leo hii tunatoa vitu zote nje ya Kenya, na hii inamaanisha kwamba tusipokuwa naangalia, tukue waangalifu, in the next 10 years nchi yetu ya Kenya itakuwa na the level of joblessness itakuwa kabisa, na wale viongozi ambao wako pale, they are not ready to discuss about this issue of the job creation in this country. Na hii kwa sababu tumeambia juzi tukasema tajiri akisomesha pia maskini anasomesha. Hii sasa unaona watoto wetu wengi wanaenda kufia kule Saudia kwa sababu wanaenda kutafuta greener pasture. Contract zao zinaisha, wanashindwa, wengine wanakufia kule, hata kuleta ku repatriate the bodies inakuwa shida. Na hii ndio sababu tumeanzisha huo mchakato ya ku make sure kwamba come 2027 we the young people, we must be part and parcel of the leadership of this country. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kwale, mkiangalia kuona nchi kama zile za kina Burkina Faso, vijana wadogo wakina Traore wamekiangalia. Sisi hapa Kenya tunataka mtu afike miaka 50, afike miaka 60 ndio sasa yeye ati akuwe president wa Kenya. And yet these people hawajui vijana wanasumbukana kule nje. Mimi hiyo ndio imefanya nianze kutembea nchi yetu ya Kenya, na kama vijana tutaungana pamoja, kwa sababu tuko na numbers, sisi tunaweza toa president wetu. Na mimi kwa miaka 2 ambayo imekuwa kama mbunge, I've demonstrated ya kwamba leadership is all about planning, kwa sababu kunaweza kwenda mbele na tukabadilisha nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niwaulize hawa vijana wetu wa Kwale ya kwamba mkikuwa na imani na tuanze kujipanga, 2027 mimi nitakuwa na miaka 35 nakuwa nafikisha. Na hii mkiamua mseme hawa jamaa wameshindwa kupanga nchi yetu ya Kenya, kuangalia mambo ya job creation in this country, then sisi tukue pale mbele tuambie sasa, for the first time, wacha sisi wa support vijana sasa, tuone venye tuwapangia nchi yetu ya Kenya. Sasa mimi nauliza vijana wa Kwale, mnakubaliana niunganishe vijana wa Kenya yote? Ukolishe vijana wa Mount Western Kenya wote, vijana wa Mount Kenya wote, vijana wa Coastal Region wote, ili ya kwamba tuende mbele, si ndio? Nyinyi, mimi najua kukaa na vijana, najua kukaa na wamama na wazee na kila mtu. Na mimi tukiwa na imani tutaweza kutengeneza nchi yetu ya Kenya. Niko na vijana wenzangu ambao tumetembea nao kote kutoka kule Busia, tumetembea mpaka kule Trans Nzoia mwisho katika mpaka wa Tororo na Kenya, tumeenda mpaka kule Lwakhakha kote, Tunaenda mpaka kote kote. Maybe vijana mnaweza salamia kidogo.
Kwale oye! Vijana fire! Vijana fire! Mimi kwa majina najulikana kama Julius Ganera, mimi ni kiongozi wa vijana. Na leo Kwale kumekucha, si ndio? Mara mingi tumekuwa tunaona uongozi mbaya katika nchi yetu ya Kenya. Tumekuwa mkoa wa Magharibi, juzi tumekuwa Nakuru, vijana wanasema tuungane pamoja, kuwe na sauti moja kama vijana. Nataka kuwauliza nyinyi watu wa Kwale, mnakubali tuungane na Salasya hatuweze kutuunganisha pamoja? Hebu nione kwa mkono watu ambao wanasema tutaungana pamoja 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 pamoja. Sasa Kwale mshanena. Tumekuwa Mombasa, watu pia wamekubaliana na sisi. Tumekuwa Kilifi, watu wamekubaliana na sisi. Ilikuwa imebaki Kwale, mtuwekee mkono. Hebu nione kwa mkono salamu ya Salasya, salamu ya Salasya, salamu. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Salasya. Watu wa Kwale hamjambo. Mimi naitwa Mfalme Tarik nikitokea maeneo ya Makindu, na mimi nimekuja hapa kuungana na kiongozi wa vijana, President wa Gen Z Peter Salasya. Na mimi nataka nikushukuru mheshimiwa, manake vijana siku zote wametaka kiongozi ambaye hatakuwa ni wa kutumika kuwauza wao na hawajapata. Lakini leo hii wewe umejitokeza Peter Salasya, wewe pesa yako ungekuwa sasa hivi uko maeneo ya burudani unajiburudisha kama wajumbe wengine, lakini umesacrifice your resources, umesacrifice muda wako, umesacrifice kwa sababu wewe unatambua kijana wa hapa Kwale ni lazima akuwe empowered, lazima maneno ya industrialization ifanyike ili watu wote wakuwe ni sawa. Mimi nataka nikushukuru Mheshimiwa PK, ukatoka East ukafika Kakamega, ukatoka Kakamega ukaenda Eldoret, ukatoka Eldoret ukaenda Nakuru, ukatoka Nakuru ukaja Nairobi, ukanichukua Makindu, na leo uko hapa Kwale na hawa vijana watasimama na wewe. Vijana fire! Vijana fire! Asanteni sana.
Aya, watu wa Kwale hoye! Kwale hoye! Mbona mnahuzunika jamani? Kwale hoye! Kwale hoye! Vijana fire! Vijana fire! Vijana mko tayari? Mko tayari? Nawauliza, mko tayari? Mimi naitwa Gilbert Nalwa, mimi ni kijana mdogo sana. Hata nikisema miaka yangu hapa wengine mtashangaa. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja wa vijana wa Kwale. Sisi tumeona ndoto na tumeona mbele. Mheshimiwa huyu mbunge wetu kijana katika bunge la kitaifa ameamua ya kwamba atembee na vijana, ndio pia sisi kama vijana tukaweze kupata nafasi katika serikali ya kitaifa mwaka wa 2027. Tayari? Vijana mko tayari? Mimi sasa sitaki kusema mambo mingi, nataka mnisaidie tu tuimbe wimbo moja peke yake. Na najua hiyo wimbo kila mtu hapa anajua. Hiyo wimbo inaenda, mnataka kuisikia? Salasya kiboko yao, ae, Salasya kiboko yao, aye ye ye, Salasya kiboko yao, Salasya kiboko yao, aye ye ye. Asanteni sana, tutatembea pamoja.
Sasa watu wa Kwale tutakuja kwa hapa na mkutano. Najua sisi.